Aubin Kramo, mchezaji ambaye hata mimi mwenyewe huwa namkubali sana uwezo wake. Tangu akiwa na klabu ya ASEC Mimosas msimu uliopita, alifika katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha ASEC Mimosas kilikuwa bora sana, unakumbuka. Young Africans walichukua mchezaji kama Pacome Zouzoua, wakamchukua mchezaji pia kama Yao Kouassi. Kwa klabu ya Simba wao wakamchukua Aubin Kramo, mchezaji ambaye ni bora sana kwangu mimi, namuona mpaka hivi sasa, licha kwamba hatujamuona akicheza muda mrefu. Sasa Aubin Kramo alikuwa akiuguza majeraha yake tangu aliposajiliwa na klabu ya Simba. Ni muda mrefu umepita tangu dirisha kubwa la usajili. Klabu ya Simba ilikuwa na malengo makubwa sana kwa mchezaji huyu na walitarajia makubwa kutoka kwake katika msimu huu. Lakini Aubin Kramo amekuwa muda mwingi akitumikia muda wake katika chumba cha daktari, yani akiuguza majeraha yake, na alikwenda kufanyiwa upasuaji na ni miezi miwili tu iliyopita. Lakini tangu amekuja unaweza kusema hakuwa na bahati na kikosi cha Simba. Wengine waliokuja wameshaonyesha uwezo wao kama vile Fabrice Luamba Ngoma, lakini Aubin Kramo kwake amekuwa na msimu mgumu sana katika klabu ya Simba. Sasa Aubin Kramo ameonekana huko Zanzibar na tayari hii inaonyesha wazi kwamba Simba wana mpango naye wa muda mrefu, sio kwamba alivyokuwa akiugua wamemwacha. Unakumbuka ziliibuka taarifa kwamba Simba wana mpango wa kumwacha Aubin Kramo baada ya kuwa na majeraha ya muda mrefu. Walimsajili lakini hajacheza mechi hata moja ya ligi mpaka hivi sasa. Lakini hizi taarifa zimeonekana kuwa hazina mashiko sana kwa sasa, kwa sababu Simba wamedhihirisha hilo kwamba wana mpango naye wa muda mrefu, na Aubin Kramo ameonekana Zanzibar kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi japo hajacheza. Sasa amefanyiwa mahojiano Aubin Kramo katika Simba TV, na baada ya kufanyiwa mahojiano amezungumza kwa lugha ya Kiingereza. Nafahamu watu wengi Kiingereza wanaweza wasimuelewe sana. Sasa mimi nimekuletea hapa kile alichokizungumza kwa lugha ya Kiswahili na interview yake ni hii hapa. Kwanza Aubin Kramo amezungumza kwamba nimekuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu bila kucheza.
Because I do a long time outside of the pitch.
Sasa nimekuja kwa ajili ya kujaribu kuonesha uwezo wangu na labda nitakapokuwa sawa nitaanza kucheza tena kwa ubora tu wa hali ya juu.
I come to try. Maybe after if I'm okay, I start to play.
Akaulizwa swali sasa kwamba unajisikiaje kwa sasa? Majibu yake yalikuwa ni haya:
How do you feel? How do you feel? Now I'm 60%. 16%. I believe my coach, my individual coach, I work with him after I see results in the pitch.
kwa sasa nipo fiti kwa asilimia 60 na ninaamini kwa kocha nitamuonesha uwezo mzuri na nitafanya kazi kwa bidii ili niweze kurudi uwanjani.
Yeah. I see. Because I come to work hard to
Ninaona nafasi kwa sababu nimekuja kufanya bidii ili kuwafanya Watanzania ama mashabiki wa soka wawe na furaha kwa uwezo wangu.
strive to Tanzania people, Tanzania fans is
Ndiyo, kuna mabadiliko tu tena sana kwa timu yangu. Naiona kwa sasa timu yangu ina furaha na wanafanya bidii mazoezini kwa kiasi kikubwa ili kupata matokeo mazuri uwanjani.
yes. A very, very big changement. My team, I see.
Na sasa ninalazimika kufanya bidii zaidi ili kuja kuisaidia timu yangu iweze kupata matokeo mazuri zaidi uwanjani na iweze kushinda ubingwa, hata ubingwa wa michuano hii ya Mapinduzi, lakini pia iweze kufika mbali kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
I'm very, very happy to continue to work, work, work every time to do a full result. Now I want to work to come to help my team to win with Simba, to win the championship, to go far Champions League.
Haya, hiyo ni kauli yake Aubin Kramo, mchezaji wa klabu ya Simba ambaye ametumikia muda mrefu katika matibabu. Sasa kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba wametoa nyongo, wametema nyongo, unaweza kusema hivyo, watoto wa mjini wanatumia lugha hii. Wametema nyongo, wameamua kuwapa makavu live wale wote waliokuwa wakidhani kwamba Aubin Kramo hatotumika tena katika klabu ya Simba. Ahmed Ali ni meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, amezungumzia hili na kusema kwamba wana mpango naye wa muda mrefu mchezaji huyu.
Ya Aubin Kramo amerejea kikosini rasmi hii leo baada ya miezi miwili ya operation. Ameingia hii leo visiwani Zanzibar. Kwa hiyo madaktari watamwangalia kwa maana ya kumexamine matibabu aliyofanyiwa na progress ambayo amepiga, na baada ya hapo madaktari watatoa Watatoa pendekezo kwa benchi la ufundi kitu gani kifanyike, kama yuko fit enough kuendelea na mazoezi na wenzie, ama anahitaji muda kuendelea kupumzika ili kukaa sawa sawa. Kumbuka operation aliyofanyiwa ni kubwa, inahitaji yani kusiwe na uharaka wa kumrejesha uwanjani, ni mpaka tujiridhishe kutoka kwake yeye mwenyewe na kutoka kwa wataalamu wetu kwamba sasa tunaweza kumtumia Aubin Kramo. Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu. Kramo tunathibitisha kwamba amerejea Tanzania na ameshajiunga na kikosi visiwani Zanzibar, lakini taarifa yake rasmi tutawagea hivi karibuni.
Kuna wale ambao walikuwa wanasema Kramo harudi tena, ndio ameshaenda, Simba wamemwacha na vitu vingi vya namna hiyo, lakini hatimaye leo ameonekana visiwani hapa Zanzibar. Hilo la kwanza, lakini la pili, Kramo ndio wa mwisho au kuna mashine zingine mpya tutaziona hapa visiwani Zanzibar?
Usajili bado unaendelea. Kramo sio usajili, Kramo amerejea kazini na bado tuna mkataba na Kramo, tutaendelea kuwa naye kama madaktari watathibitisha kwamba urejeo wake uko karibuni. Aliumia kazini, kwa hiyo tunao wajibu wa kuendelea kumhudumia kwa sababu aliumia kazini kwetu. Kwa hiyo Kramo amerejea, lakini bado kuna sajili nyingine punde tu tutaanza kuwajulisha wanasimba.
Hiyo Simba itapangwaje pale mbele? Kramo, Nana, Luis, si eh?
Tuna safari ndefu huko mbele, kwa hiyo lazima tuwe na kikosi kipana, lakini sio tu kikosi kipana, wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwa kiwango sawa cha kufanana.
Haya, huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, akizungumzia kuhusiana na ujio wa Aubin Kramo. Yes, hizo ni updates kutoka Zanzibar zinazohusu klabu ya Simba kuhusu mchezaji Aubin Kramo, mchezaji ambaye anapiga katika nafasi ya kiungo. Niambie na wewe, anaporejea Aubin Kramo katika kikosi cha Simba, unafikiri Simba itabadilika vipi, ama unafikiri nafasi yake ipo kwenye klabu ya Simba? Baada ya watu wengi kusema kwamba Simba hivi sasa imejipata, yani kocha Abdelhak Benchikha kaisha ipata Simba yake, lakini mi naona bado Aubin Kramo hakuna wa kumuweka benchi. Naona ana uwezo mkubwa tu, kwa sababu alivyokuwa na kina Pacome, hata Yanga wakati wanamsajili Pacome, kabla hata Pacome hajaanza kucheza, kuna baadhi ya wataalamu wa soka walikuwa wanasema Young Africans ni bora wangemchukua Aubin Kramo kuliko Pacome. Sasa leo hii mnamzungumza Pacome Zouzoua kwamba ni bora kwa sababu mmemuona akicheza kwa asilimia kubwa kwenye ligi ya Tanzania bara. Mimi bado nina imani kwamba Aubin Kramo anakuja kutoa changamoto kubwa sana kwa wachezaji wengi hapa nyumbani Tanzania bara, hususan katika klabu ya Simba. Kwa wale ambao wanacheza hivi sasa ni kama wameshika nafasi yake tu, kwa sababu huyu bwana uwezo wake ni mkubwa na ni maradufu kwelikweli. Na ndio maana hata Simba wenyewe kwa sababu wanaamini kwenye uwezo wake, hata licha ya kuugua muda mrefu, sio rahisi kuona Simba wakisema wanamuacha Aubin Kramo. Nakumbuka kiungo Tadeo Lwanga naye alikuwa na majeraha, lakini Simba wakaona bwana, kama unaumwa bora utuambie tuachane tu mapema, wakaachana naye, unakumbuka sakata lake. Sasa kwa sasa Aubin Kramo amerejea na Simba bado anaamini katika uwezo wa Aubin Kramo, kwamba anakuja kufanya poa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na mashindano ya kimataifa. Niambie maoni yako kupitia comment, nami nitayasoma. Kama kutakuwa na uwezekano nitakuwa na reply pia moja baada ya jingine. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.